Ndipo tunakuja katika Yakobo hiyo 3:17 inatuambia, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Mwana wa Mungu, hekima zako au hekima za kimungu inabidi ziambatane na maandiko haya. Hapo ndipo utakuja kujua na kuelewa kuwa wewe una hekima za kimungu ndani yako. Bila hivyo jua hekima za kimungu, bila hivyo jua hekima za kimungu ziko mbali nawe, mbali nawe sana, ziko mbali nawe. Mwana wa Mungu, jitahidi sana kuwa na hekima za kimungu, tembea sawasawa na Mungu atakavyo. Usichukue nafasi ya Mungu, usichukue na utukufu wa Mungu, usipende kumsaidia Mungu. Haleluya! Ingekuwa mtu kama kijana Yusufu yule alivyoulizwa na mfalme, watu wangapi ambao wanaalikwa na maraisi wanafika kule wanajisifia tu au wanawasifia maraisi ili wapate vibali kwa maraisi. Haleluya! Lakini Yusufu hakufanya hivyo ili ajitwalie utukufu kwa Yusufu, kwa Farao, kwa raisi. Hakufanya hivyo ili heshimike kwa raisi. Hakufanya hivyo ili huenda apate chakula, apate pesa, kwa sababu kila mtu angalie manufaa ya mwili wake binafsi ili apate nafasi. Lakini Yusufu, kijana Yusufu, hakufanya hivyo mbele ya Farao. Alimjibu maneno ya hekima ambayo sawasawa na hekima za kimungu, sawasawa na uwezo wa Mungu. Haleluya! Ndipo akamwambia, Farao, sio mimi ambaye nitakayemletea Farao majibu au matokeo ya mambo yake, bali Mungu atampa Farao majibu ya kile anachokitaka. Ndipo akamwambia tafsiri ya ndoto zake, akamtafsiria. Haleluya! Wewe ingekuwa jipe nafasi, ingekuwa ni wewe uliyealikwa na rais wako tu wa nchi, haleluya, au na chifu wako wa mkoa au na bosi wako, ungefanya nini? Ungefanya nini kwa hekima zako ulizonazo wewe? Haleluya! Basi ungeona hapo, ndo nafasi ya kupata ugali zaidi ya ndo nafasi ya kwenda kuomba cheo hapa eh. Yani wewe ungeenda kujitafutia manufaa yako binafsi, sifa zako binafsi, nafasi yako binafsi. Yani ungechukua nafasi ya Mungu. Halala, si hata kuvaa nafasi, hata kuvaa na nafasi ya Mungu. Mheshimu Mungu, mwogope Mungu. Jitahidi kuwa na hekima za kimungu na Bwana akuwezeshe sana. Mwogope Mungu, tumia hekima za kimungu, tafuta hekima za kimungu. Hekima za kimungu haziko sawasawa na hizo hekima ulizonazo, haziko sawasawa na hekima za kimungu na hekima zako ulizonazo. Hekima za kimungu haziko sawasawa na hizo hekima zako. So jitahidi sana kutafakari na kuishi hekima za kimungu ndani yako. Bwana akubariki sana, Bwana akuwezeshe sana. Hii ni sehemu yetu ya kwanza katika hekima ya kweli na ya uongo. Sehemu yetu ya kwanza tumetafsiri kuhusu hekima za kweli ambazo ni hekima za kimungu. Sehemu yetu ya pili itakayofuata ndipo tutakuja na hekima na sehemu ya pili ya hekima ya uongo ambayo ni ya kishetani. Bwana akubariki sana na kuwezeshe, akutie nguvu sana.